Asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Mungu ni mwema. Hongera sana kwa mkutano.
Asante sana. Ni siku ya tatu, imekuwa njema. Mungu ametutunza sana na tumekuwa na wingu kali sana. Kama nilivyosema jana, namshangaa Mungu mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona huduma namna hii, na Mungu amekuwa mpya kila siku. Leo tumekuwa na mwimbaji mmoja Ashley Nasali, kwa sababu ya waimbaji wengine Julius Mombeki hayupo leo kwa sababu ya majukumu ya kiutumishi kule Dar es Salaam katika masuala ya Friday prayer, lakini na watu wengine kadha wa kadha hatukuweza kuwa nao. Kwa hiyo leo tulikuwa na Ashley Nasali, lakini pia Mungu ametusaidia sana. Nimeogopa leo of course, mpaka sasa kwa ripoti niliyopewa ya juu juu ya watu ambao wameokolewa ni zaidi ya 100, na juzi tulikuwa 54, jana walikuwa 96, leo ni zaidi ya 100 na kitu. Kwa hiyo it is something comprehensive. Namshangaa Mungu kwa sababu kwa kadri tunavyoendelea mbele mambo yanazidi kupamba moto. Sasa kesho Jumamosi ni siku ya weekend, tunategemea kuwa na watu wengi sana. Nimefika point nimeogopa na eneo lilivyo, sijui kama tutawahendo. Kwa nitakaa na timu tuweze kuona kama tutaomba uwanja mkubwa zaidi ya huu ambapo uko pembeni pale, kama tutapewa au la. Lakini Mungu ni mwema sana na ametupa hatua kubwa sana. Leo imekuwa tofauti sana.
Pamoja na siku ni ya tatu, lakini idadi ya watu inazidi kuongezeka kila siku. Pengine hii kwako inakupa ujumbe gani kuelekea katika maeneo mengine na kuendelea na semina na mkutano huu?
Ujumbe ninaopata mimi, Mungu ni wa hatua kwa hatua. Mungu anakuanza moja, unapoanza ni kama mtoto mdogo simama tete. Unapoanza siku ya kwanza huwa haina utukufu. Kwa hiyo as much as you move on, bila kukata tamaa, bila kuvunjwa moyo, yani you keep focus on it, Mungu anakushika mkono, anakupeleka kwenye hatua zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, hatujafika kesho Jumamosi, hatujafika Jumapili, siku ambayo ndo imechangamka mno. Hapa tulipo tu, yani ni utukufu wa Mungu mkubwa sana. Mimi sina la kusema. Sio kampeni tuliyoifanya, sio vipeperushi, sio matangazo ya PA yaliyoleta watu, ni Mungu mwenyewe amewakusudia watu wake. That's all. Sina zaidi ya kusema, ni Mungu mwenyewe anawataka watu wake.
Zikiwa zimebaki siku mbili, yani Jumamosi na Jumapili, pengine una lipi la kuambia wakazi wa Mlandizi au wale wote ambao wanatamani kufika katika maeneo haya ili waweze kupata upako wa mwisho mwisho na ujumbe wa mwisho mwisho?
Wow, sina la kusema sana, na hawa watu ndio pia yenyewe wanakwenda kusambaza taarifa. Kwa hiyo mtu yote ananifuatilia ambaye yuko Mlandizi au popote pale, Jumamosi kesho bado ana nafasi, aje Jumamosi kesho, aje Jumapili, atakutana na Mungu. Sisemi kwamba atakutana na watendakazi wa injili ya wokovu. Sisemi kwamba atakutana na Mwalimu Aaron Ulaya, hapana. Atakutana na Yesu wa msalaba aliyeupindua ulimwengu kwa siku tatu, aliyekufa akazikwa akafufuka siku ya tatu. Watakutana naye. Lakini pia nilikuwa napenda kuambia watu wa Mungu, tuna kazi kubwa sana hapa Mlandizi. Kama unavyojua ardhi hii huwa sio rahisi kusapoti mkutano wa Injili, lakini tumepata nafasi hapa, tumepata nafasi kwa nguvu sana. Mimi niwaombe, nitoe rai yangu kwa watu wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, walimu, popote pale walipo, mitume, manabii na watumishi wowote, mapadri wowote wale, hata waumini wa kawaida, washarika popote walipo, yoyote atakayeguswa na kazi hii ya Mungu kutushika mkono, kwa sababu we still need support. Unaona kama hapa vyombo vimepangwa vizuri, lakini leo vimekorofisha kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza vyombo Jumamosi, kwa sababu tutakuwa na crowd kubwa ya watu kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunahitaji kukodi vyombo vingine mara mbili ya hivi, lakini pia bado kuprocess mambo kadha wa kadha na waimbaji hao. Umeona kama kesho tuna Upendo Nkone, lakini pia tuna kaka Joshua Mlelwa. Kwa namna ya kuaccommodate waimbaji wetu hao ili wawe comfortable katika kazi ya Mungu. We just need support. Kwa hiyo watu wa Mungu watakayeguswa atusupporti kwa namba hizo ambazo tutaziweka hapo.
Naam, asante sana mwalimu.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, hayo ndio mambo. Huyo ni mwalimu Aaron Ulaya ambaye amekuwa akiongoza semina katika viwanja hivi vya Mkongani, na sasa pembeni yangu ninaye mchungaji, tutaka kusikia kutoka kwake akiwa mwenyeji wa maeneo haya, ana lipi la kusema kuhusiana na mkutano huu. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano, lakini pia kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa.
Asante sana, asante.
Umetazama mkutano, kwa ulivyotazama wewe, unaona umebeba kitu gani sana huu mkutano?
Kiukweli kwa upande wangu nimeona watu wanavyofunguliwa, wanavyohudumiwa. Watu wa Mlandizi wamechoka, wanahitaji huduma, na nimshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo Ameona ni vyema watu wapate kuhudumiwa. Wako watu ambao wanajihurumia kwa nafasi zao, inawezekana hata wakiitwa, lakini baadaye wanavyoona wenzao wanapokea huduma, nao wanajitokeza wanapata kuhudumiwa. Mungu anaendelea kuwafungua watu waliofungwa, na mimi niombe huduma hizi kiukweli tuziendeleze, tusiishie hapa hapa.
Ulivyomtazama mwalimu pamoja na anavyofundisha, wewe unapata ujumbe gani kama mwenyeji wa matukio haya pamoja na uzoefu wa eneo hili la Mlandizi?
Kwa maelezo ambayo nayapata ni kwamba ni kama vile Mlandizi ilisahaulika. Mlandizi ilisahaulika kwa ajili ya huduma kama hizi. Inawezekana ziliwahi kufanyika kipindi kilichopita, lakini nyakati hizi watu wameshajisahau. Lakini kwa ajili ya namna ambavyo tunaendelea, wako wengine wanaosema siku hizi ni chache, wanatamani tuongeze, tuongeze zaidi na zaidi.
Bwana, shukrani sana mchungaji.
Asante sana.
Asante sana. Nadhani kesho utakuwepo na pia utakuwa mjumbe mzuri wa kuleta waumini wako hapa.
Kwa upande wangu mimi mpaka kieleweke, yani kama tulivyoanza mpaka kieleweke.
Asante sana.
Amen, amen.
Naam, huyo ni mchungaji na sasa ninaye Ashley Nasari ili aweze kuzungumza, lakini kabla Ashley, nina askofu ambaye ni mwenyeji wa kanisa hili, tuweze kusikia mawili matatu pia kutoka kwake, namna ambavyo ameupokea mkutano huu na namna ambavyo ameuandaa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Baba askofu.
Amina, amina, amina. Habari za kazi?
Asante sana, Mungu ni mwema.
Amina.
Hongera kwa kufanikisha shughuli hii.
Asante, tunashukuru sana.
Mchungaji, ukiwa mwenyeji baba askofu katika eneo hili, pengine wewe ulivyotazama mkutano mzima huu, umebeba ujumbe gani hasa kwa wakazi wa Mlandizi, lakini pia kwa watu wote ambao wanatutazama mitandaoni?
Kusema kweli mkutano huu umebeba ujumbe wa kuwafungua watu na vifungo ambao wameteswa na mapepo na magonjwa na laana za kila namna. Ndio ujumbe wake wa ukombozi.
Unavyotazama mafundisho ya mwalimu, unadhani watu wanaweza kupata kitu wakaondoka nacho? Tumeona baada ya mkutano watu wanaombewa, wengine wanatolewa mapepo. Hii kwako, pengine kwa uzoefu wa kuishi Mlandizi, imekuwa ya tofauti kiasi gani na mikutano mingine?
Kusema kweli umekuwa mkutano wa tofauti sana kwa sababu watu wengi wamefunguliwa, na kwa uzoefu wa Mlandizi mara nyingi mwitikio wa watu sio mkubwa sana, lakini tunaona kitu cha tofauti kwamba watu wameitikia na wameguswa. Wanachohitaji tu ni kulelewa na kufuatiliwa.
Baba Askofu, nikushukuru sana.
Amina.
Bila shaka kesho utakuwepo na watu wengine.
Mimi naendelea mpaka mwisho.
Amina sana sana.
Mungu akubariki.
Shukrani sana baba.
Amina, asante.
Naam, huyo ni baba askofu katika eneo hili, lakini sasa kabla hatujaondoka tunao watu mbalimbali wa kuweza kuzungumza nao. Bila shaka ninaye mkurugenzi au mwenyekiti ambaye yupo katika kituo ambacho tutaenda kutoa huduma, yani kufanya charity katika eneo la Vijaliwa Vingi Society. Tunaye hapa tuweze kujua mawili matatu kusikia kwake. Bwana mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Mungu ni mwema, hongera kwa kuwa kufika sehemu ya eneo hili.
Mungu mwema, nimefurahi. Nimefurahi.
Umehudhuria mkutano, kitu gani ambacho umeondoka nacho umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu hana dini, ila Mungu anapenda watu wote. Kwa sababu Biblia inasema walipo watu wawili, watatu kwa jina lake anakuwepo. Kwa tumemwona Mungu leo kwa sababu pamekuwa na watu zaidi ya watatu na Yesu alikuwa katikati yao. Tumeona watu wakifunguliwa kwa sababu hapakuwa na udini, palikuwa na Yesu. Tumemwona Yesu akifungua watu.
Mambo kwa kutarajia kufika kesho pengine na kuendelea, unatarajia mambo gani zaidi kuyaona kwenye mkutano huu wewe binafsi?
Natarajia kuona Yesu akifungua watu, kwa sababu leo Yesu alishughulika kwenye upande wa mambo ya asili. Kwa Yesu amefungua watu, lakini kesho Yesu ataleta somo lingine kwa atafungua watu kutokana na kusudi ambalo Yesu ataliandaa kesho.
Shukrani sana mtoto. Naam, hao ni baadhi ya watumishi ambao tupo nao, lakini unavyotazama nyomi ya watu hapa ndivyo ambavyo wanatawanyika katika usiku wa leo. Lakini leo Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Naona mkutano umefana kweli, umependezesha.
Aise, acha kabisa, acha kabisa. Tunauona mkono wa Bwana, tumeona nguvu za Bwana, tumeona baraka za Bwana. Kama ambavyo tumeendelea kuahidi na tumeendelea kumuona Mungu. Kwa kweli tumemwona Mungu sivyo kawaida.
Kwa uzoefu wako na lipi la kuambia wakazi wa Mlandizi?
Yaani kwa kweli kwa wale waliokosa hii wamekosa kitu kikubwa sana. Kwa sababu tangu mwanzo tumeendelea kuwaeleza kwa habari ya mkutano huu kwamba jamani, shime shime, watu njooni, njooni kwa sababu kuna matokeo chanya. Watu walikuwa wanafikiri kwamba labda ni kitu cha kimagumashi, lakini nafikiri wanaanza kuona kwamba si magumashi, ila ni injili iliyonyooka, ni injili inayohubiriwa. Kwa kweli ni injili moto moto.
Yaani mimi sina namna ya kuzungumza, ila tunaendelea kuwakaribisha waendelee kuja na waendelee kuleta wagonjwa wenye shida mbalimbali, watafunguliwa. Mwalimu yuko vizuri sana, watu wanatolewa kwenye vifungo, mzee, watu wanatembea
Hatari sana.
kabisa kabisa,
Bwana anafanya miujiza katika watumishi
mikubwa mno. Mimi mwenyewe ni mtu hapa Mlandizi, na imefanyika mikutano mingi sana. Kiukweli huu ni wa aina yake kabisa kabisa, ni wa aina yake.
una pekee.
Tumemwona Mungu kwa sababu cha kwanza umoja, na tulipotengeneza au ulipoundwa kwa ule umoja kwamba hiki ni kitu cha umoja, kwa kweli huku ndiko ambako Kristo alikokuwa anataka, na kazi ambayo Yesu alikuwa anataka ni hii ya umoja, kwamba tukisema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, kazi inahubiriwa kwa ufinyu sana, na matendo ya Mungu yanafanyika kwa ufinyu sana. Acha tuhubiri injili ya wokovu kwa watu wote, watu waokolewe.
Watu waokolewe. Asante sana.
I say, acha kabisa.
Na mtumishi wa Mungu, kesho pia tupo.
Ala tupo.
Na mtumishi wa Mungu, hao ni baadhi ya watumishi ambao tulikuwa nao, lakini pia ni nataka kuzungumza kidogo mawili matatu na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine bali ni Ashilei Nasali. Bwana mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Naam, hongera, siku ya tatu leo mfululizo tupo pamoja katika viwanja hivi vya Mtongani kwenye eneo hili la Mlandizi, mji mdogo upo ndani ya mkoa wa Pwani. Ulivyotazama ongezeko la watu kila siku, wewe binafsi una lipi ambalo unaona kwamba mkutano huu umebeba upekee wake kwa ulivyotazama tangu umeanza kuhudhuria mahali hapa?
Ya, kitu ambacho nime experience ni kwamba namna ambavyo tumeanza mpaka sasa kuna watu wameongezeka sana. Watu wamekuwa wengi, watu ni kama wameambizana. Kwa kweli hii ni ishara ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. So watu hawezi kuja tu hapa, lakini wako hapa kwa sababu wanamuona Mungu mahali hapa.
Wewe binafsi zikiwa zimesalia siku mbili, pengine una surprise gani kwa wananchi wa Mlandizi, wakazi wa Mlandizi ambao wameamua kuwa sehemu ya watu wa mkutano katika eneo hili?
Kazi ya sisi waimbaji ni kuhakikisha uwepo wa Mungu upo unakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na Mungu ameniweka tayari kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya siku ya kesho na kesho kutwa. Wanasemaga utukufu wa mwisho ndio mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika hizi siku mbili ambazo zimebaki, utukufu wa Mungu utakuwa ni mkuu sana katika mji wa Mlandizi. Hata watu watakuwa wengi sana kwa sababu nimepita mtaani naona watu wanaambizana sana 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 sana. Na watu wanafahamu kwamba kuna mkutano. Mlandizi nzima inafahamu kama mkutano uko mahali hapa. Kwa kweli naamini siku mbili zilizobaki itakuwa ni siku za baraka kabisa.
Na kesho utakuwa na baadhi ya waimbaji wa kongwe kabisa kwenye waimbaji wa nyimbo za Injili akiwemo Upendo Nkone pamoja na Joshua Mlelwa. Pengine kwako unadhani inaweza kuwa fursa kiasi gani, lakini pia wananchi wa Mlandizi ambao pengine wamewasikia tu hawa watu hawajaona live, wana kitu gani ambacho cha kufanya hapo kesho ili waweze kuwa sehemu ya watu watakaohudhuria kwenye mkutano?
Kwa kweli mimi siwezi kuongea sana. Yaani ukimzungumzia mtu kama Joshua Mlelwa, yani siwezi nikazungumzia mafuta ambayo Mungu ameweka juu yake na mtumishi wa Mungu Upendo Nkone. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu atawatumia vizuri siku ya kesho, na watu wa Mlandizi wanawapenda sana, na walivyosikia kwamba wanakuja, ninaamini watakuja kwa wingi sana. So tunawasubiri na tunaamini Mungu atafanya mambo makubwa.
Ujumbe wako wa mwisho kwa watu wa Mlandizi ni lini sasa unachowaambia sasa hivi?
Ninawaambia kwamba kesho asije peke yake. Hakikisha anakuja yeye na familia yake, hakikisha anakuja yeye na rafiki yake, yani hakikisha anakuja na watu watano. Yeah, hiyo ni sadaka yake kwa Bwana na Mungu atatukuzwa.
Amina sana mtumishi wa Mungu Ashilei Nasali, na ndivyo tunamaliza hapa kutoka katika viwanja vya Mtongani vilivyopo mji mdogo wa Mlandizi ndani ya mkoa wa Pwani. Mimi ni Emesto Eliudi kwa niaba ya crew nzima ya Injili ya Wokovu TV nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umefuatana nasi kuanzia majira ya saa 9 kamili za alasiri mpaka usiku. Mimi nikutakie usiku mwema na wakati mwema, tukutane hapo kesho. Bye bye.